Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Habari gani? Karibu sana kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, Young Africans baada ya hapo jana kupata ushindi mnono kweli kweli, ushindi mzito kweli kweli, ushindi ambao una thamani kubwa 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 sana tena sana kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sasa Young Africans wanakwea pipa kuja Tanzania tayari kwa kujiandaa na mchezo wao wa mwisho kabisa dhidi ya MC Alger. Kocha Sead Ramovic, kocha ambaye amekuwa msumali kweli kweli, kocha ambaye amekuwa tishio kweli kweli kwa wapinzani kila akikutana na wapinzani. Kama na kwa kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusii usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tunapopandisha video zetu. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya kocha Sead Ramovic ambaye mpaka hivi sasa ndiye kocha bora kabisa barani Afrika, kutokana na kocha huyo kufanya vizuri sana takribani kwenye mechi 8, mechi 7 ameweza kufanya vizuri sana tena sana. Hapo jana ameonekana kuwa kocha ambaye amekuwa na mbinu nzuri, amekuwa na mbinu kubwa kweli kweli mpaka anawatesa wapinzani. Kocha Sead Ramovic ambaye tangu amejiunga na Young Africans, alivyojiunga na Young Africans kwa takriban wiki mbili, I mean mechi zake mbili za mwanzo, matumaini ya wananchi Young Africans au matumaini ya mashabiki wa Young Africans ni kama yalikatika hivi na kuanza kumkumbuka aliyekuwa kocha wao, kocha Miguel Gamondi. Lakini kocha Sead Ramovic sasa hivi anaonekana sasa ndiye kocha ambaye amekuwa ni gusa achia twende kwao, mzee wa gusa achia twende kwao, kocha ambaye amekuwa tishio kweli kweli, kocha ambaye amekuwa bora kwa wapinzani, kocha ambaye ameonekana kuwa tishio kila akikutana na wapinzani, kocha Sead Ramovic. Young Africans hapo jana wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman, ushindi ambao Young Africans unawafanya kuwa na pointi 7 katika kundi A, lakini pia unawafanya kuwa na imani ya kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utapigwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wanasemaga Dar es Salaam, Benjamin Mkapa Dar es Salaam hapatoki mtu, na sasa wananchi wanasema hapatotoka mtu, lazima pointi 3 muhimu waweze kuzipata katika mchezo huo ili waweze kupata au waweze kukata tiketi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wana faida kubwa kweli kweli. Young Africans wana faida kubwa kweli kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo huo wa mwisho kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, katika kufanya kuhakikisha wanafanya vizuri ili waweze kutinga katika hatua ya ligi ya mabingwa barani, katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Young Africans ikifanikiwa kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, basi itakuwa ni mara ya pili mfululizo. Bwana, moja ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza au aliweza kuyazungumza takriban siku 4-3 zilizopita, kocha wa zamani wa Young Africans ambaye anaitwa Nasreddine Nabi aliweza kuzungumza kwamba Ramovic aina ya soka analotaka timu yake icheze, nilikuwa nafahamu kwamba itawarudisha Young Africans kwenye mstari sahihi kweli kweli. Yanga siwezi kuambia uongo, walitakiwa kuwa wavumilivu, nadhani sasa wanafurahia. Ni kwamba sikuona tatizo juu ya uzoefu wake, nilijua kama wachezaji wakimsikiliza na kushika anachotaka, basi Young Africans itaendelea kuwa tishio kweli kweli. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza siku chache zilizopita aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans, kocha Nasreddine Nabi, kocha ambaye alikuwa amepata mafanikio makubwa kweli kweli akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambaye alijiunga na kikosi hicho cha wananchi msimu wa 2021-22 na 22-23 na kufanikiwa kutoa mataji yote ya ndani ya Tanzania. Kocha Sead Ramovic amefanikiwa kushinda michezo 6 mfululizo, na ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa wa 3-2.
Dhidi ya Mashujaa United, na mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons ambapo Young Africans alishinda mabao 4-0. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Dodoma Jiji, Young Africans alishinda kwa mabao 4-0, na mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa NBC Premier League pia Young Africans alishinda kwa mabao 5-0. Mchezo mwingine wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Young Africans alishinda chini ya kocha Sead Ramovic, alishinda mabao 3-1, na mchezo mwingine wa sita mfululizo ulikuwa dhidi ya Al Hilal Omdurman, Young Africans akishinda kwa bao 1-0 wakiwa away chini ya kocha German Machine, chini ya kocha Wagusa Atia twende kwao Sead Ramovic. Katika mechi hizo zote sita Young Africans amefanikiwa chini ya kocha Sead Ramovic, Young Africans amefunga mabao 20, kitu ambacho katika msimu wa 2024-25 chini ya kocha Miguel Gamondi Young Africans walikuwa na kimisi kweli kweli, zile gusa achia walikuwa na zimisi kweli kweli, yani mabao mengi walikuwa na yamisi kweli kweli, lakini baada ya ujio wa kocha Sead Ramovic umeonyesha Young Africans ni nini ambacho walikuwa wamekimisi na kukipata chini ya kocha huyo Sead Ramovic. Mechi zake sita, mabao 20, mzee wa 4, mzee wa 5, gusa achia twende kwao. Mechi ya jana wameshinda chini ya kocha wake, kocha huyo Sead Ramovic, chini ya kocha ambaye amekuwa tishio kweli kweli, Ibenge, Florent Ibenge, ambaye kocha ambaye amekuwa tishio kweli kweli kila akikutana na wapinzani, lakini chini ya kocha Sead Ramovic ameonyesha kwamba mimi ni mzee wa gusa achia twende kwao. Grupu A, grupu ya Young Africans, Young Africans wakiwa na pointi 7, ambapo MC Alger wenyewe wakiwa na pointi 8 na Al Hilal Omdurman wakiwa na pointi 10. Al Hilal Omdurman wenyewe washafuzu. MC Alger dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 18 kitachimbika. Tarehe 18 Young Africans wanazitaka pointi 3 kwa kivumbi na jasho, wanazitaka pointi 3 kwa gusa achia twende kwao chini ya kocha Sead Ramovic. Tarehe 18 itaamua nani kumfata Al Hilal katika michuano ya katika hatua ya robo finali au nani kumfata TP Englebert Mazembe katika kuaga mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2024-25. Young Africans nikwambie tu au nikukumbushe tu kwamba kama akifanikiwa kushinda au kufuzu hatua ya kwenda hatua ya robo finali, basi itakuwa ni mara ya pili mfululizo, yani back to back, msimu wa 2023-24 chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini pia msimu huu wa 2025 24 25 chini ya kocha Wagusa achia twende kwao, kocha Sead Ramovic. Kama na mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandisha.